Lupaso, Mtwara, Tanzania. Mazishi ya rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa fanyika leo katika kijiji alikozaliwa cha Lupaso wilayani Masasi mkoani Mtwara. Marehemu Benjamin William Mkapa alifariki siku ya kuamkia Ijumaa tarehe 23 mwezi huu mjini Dar es Salaam. Mamia ya waombolezaji wamejitokeza kuaga mwili wa rais huyo kabla ya mazishi kufanyika kijijini Lupaso. Sherehe za kitaifa za kuuaga mwili wa Rais Mkapa zilifanyika jana mjini Dar es Salaam, na baada ya hapo mwili wake ulisafirishwa kwa ndege ya jeshi la anga la Tanzania hadi mkoani Mtwara. Mkapa alikuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tatu kwa miaka 10 kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005 na kumwachia Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuiongoza nchi hiyo.
Mamia waombolezaji wamejitokeza kuaga mwili wa rais huyo kabla ya mazishi kufanyika. Nimezungumza na mwandishi wetu wa mkoani Mtwara, Salma Mkalibala, muda mfupi uliopita, ambaye yuko mubashara kijijini Lupaso, na kwanza anatueleza kile kinachoendelea kwa hivi sasa.
Kinachoendelea wakati huu kwenye haya mazishi ni wananchi wa makundi mbalimbali wakipewa nafasi ama wamepewa nafasi ya kuendelea kuuaga mwili wa mpendwa wao Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, huku makundi mbalimbali ya waimbaji wa nyimbo za maombolezi wakiwa wanaendelea kuimba katika eneo hili.
Watanzania wengine wamepata nafasi ya kuuaga mwili wa rais mstaafu Benjamin Mkapa, na leo ilikuwa ni zamu ya wananchi wa kijiji cha Lupaso. Wamejitokeza kwa kiwango gani kumwaga mpendwa wao?
Wananchi ni wengi sana ambao wamejitokeza katika kijiji hichi cha Lupaso, katika eneo hili ambayo yalikuwa ni makazi ya kudumu, yaani iliko nyumba ya familia ya rais mstaafu. Wananchi ni wengi sana, wengi sana kiasi kwamba hata wengine wamekosa mahali pa kukaa, wanasimama na bado wanaendelea kuja na kumiminika katika eneo hili ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya shughuli za kuaga mwili na maziko, kwa sababu hapa hapa ambako shughuli zinafanyika za kuagwa ndipo ambako atakwenda kuzikwa, yaani ni mita chache tu ambako kaburi lake limeandaliwa.
Bila shaka zoezi la kuaga mwili limetanguliwa na ibada ambayo tayari imekwisha fanyika. Tueleze kidogo ibada imekwenda vipi wakati huu ambapo shughuli ya kumwaga rais mstaafu inaendelea?
Ibada imeenda vizuri na imeendeshwa misa takatifu iliyoongozwa na askofu mkuu wa jimbo Katoliki Mhashamu Gervas Nyaisonga ambaye ndiye rais wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania, pamoja na mambo mengine mengi, lakini askofu huyu amemwelezea namna ambavyo rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alikuwa muumini mzuri wa dini hiyo na alikuwa anapenda ibada na alikuwa hata kama akisafiri nje ya Tanzania alivyokuwa anajihusisha na masuala hayo ya ibada katika mataifa ambayo ameenda na, lakini pia ametoa salamu za pole zilizotolewa kutoka makao makuu ya kanisa Katoliki Vatikani. Na lakini viongozi wengine wa kitaifa wapo katika eneo hili. Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari yupo katika eneo hili. Ali Mohamed Shein, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, waziri mkuu na viongozi wengine wengi akiwemo rais mstaafu wa awamu ya pili Mwinyi, lakini pia na rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete pia wapo na wawakilishi wengine wa nchi mbalimbali pia wapo katika eneo hili.
Ni mwandishi wetu Salma Mkalibala ambaye yuko kijijini Lupaso mkoani Mtwara, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.